Barua kwenye klabu ya Simba akiomba kuondoka. Vipi wewe kama mzee wa zandani, hili limekaaje?
Bahati mbaya au bahati nzuri, hilo jambo nimelipata leo hii saa 9. Na leo nimeongea na mtu ndo kanipa hizo taarifa za ndani kabisa, japo Simba wenyewe bado hawajazitolea ufafanuzi kwamba Moses Phiri kaandika barua kuhitaji kuvunja mkataba wake na kuondoka. Na hii nafikiri kama mchezaji yuko sahihi kabisa. Yaani mimi sipingani kabisa na Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kwa kweli anahitajika ndani ya klabu yetu, lakini inaonekana kuna vigiso, kuna vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe kaona kwamba sipati namba, kuna vitu vingi vinaendelea, kaona da, ngoja tu mimi niondoke nikajitafutie malisho sehemu nyingine. Na kwa taarifa zingine nilizozipata kwa rafiki yangu huyu, da bwana, rafiki yangu huyu bwana huyu, sio nimtaje, sio nimkaushie kwanza.
Mweke bana ndani, usimweke public.
Huyu bwana rafiki yangu huyu ni mchambuzi huyu. Huyu ni mchambuzi, ni rafiki yangu wa jirani sana, tunaongea naye. Kaniambia kwamba mchezaji wenu ameandika barua ya kutaka kuondoka ndani ya Simba na anaelekea Young Africa. Moses Phiri anaelekea Young Africa. Hizi taarifa nimezipata kutoka kwa mchambuzi mmoja, ni rafiki yangu, yuko pale Wasafi pale, sitomtaja, wanaomjua wanamjua, ni rafiki yangu sana huyu jamaa. Unaelewa, kanipa hizo kama za ndani, lakini japo hazijakonfirmiwa, hazijawa wazi. Na kuna tetesi nyingine, unaelewa kwamba inavyosemekanika kwamba Yanga wana mpango pia wa kumrudisha Mayele. Kwa hiyo yule jamaa jinsi alivyokuwa ananitania, yani katika mazungumzo yetu ya kunitania kwamba hebu fikiria, vuta picha, kuna Moses Phiri, kuna Mayele. Wewe unafikiri itakuwaje? Unaelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini ni kwenye swala la utani mimi na jamaa wangu tulikuwa tunaongea, ni mchambuzi yeye yuko pale. Kwa hiyo yawezekana au isiwezekane, lakini ni mazungumzo tu ya utani. Msichukulie serious. Sisi mimi naongea na watu wengi sana. Kwa hiyo huyu ni jamaa wangu, anajua mimi ni Simba na yeye mimi namjua kabisa na yeye ni Simba mwenzangu, lakini japo yeye chovya chovya aelewekagi sana, mimi simuelewagi sana rafiki yangu, lakini ni Simba. Unaona, ndo kanitania kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna taarifa hizo kweli kwamba za Moses Phiri kuandika barua kwenye uongozi wa Simba kuomba kuondoka. Hizo taarifa kweli nimezipata hata mimi, lakini mpaka sasa hivi viongozi wa Simba hawajazungumza chochote. Kwa hiyo naomba tu ili swala kwamba tuwaachie viongozi wao wataliweka wazi zaidi huko mbeleni. Na nafikiri hata leo muda si mrefu nilikuwa nasikiliza redio, nafikiri afisa habari wetu amepigiwa simu na redio fulani kwamba kuulizwa kwenye hili swala, na yeye pia akakosa majibu ya kujibu. Unaona, yeye kaliacha kama lilivyo, ila amewajibu kwamba yeye anachojua Moses Phiri bado ana mkataba na Simba, ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo hata mimi Nyami Simba naweza nikasema kama afisa habari wangu kwamba ninachojua mimi Moses Phiri ni mchezaji wa Simba na bado ana mkataba wa Simba. Kama lolote lile linalokuja mbeleni tutaambiwa, dunia iko wazi, hakuna kitu cha kujificha.
Lakini nasemekana bwana, sekeseke la Moses Phiri si kukosa namba peke yake. Kuna vitu anavidai pale ndani ya Simba, iliahidiwa kwamba ukifunga magoli 10 kuna bonus itapanda, kuna vitu vitaongezeka, lakini mwisho wa siku baada ya kufunga magoli 10 vile vitu akawa havioni, na alivyokuwa akidai zaidi watu wanaenda kwa kocha mkuu, anamwambia bana kocha usimpange huyu jamaa. Mwisho wa siku ndio kiwango kawa kimefia pale, ukiachana masuala ya majeruhi. Hizi ni za kweli kwamba Moses Phiri anaidai Simba, ndio maana labda pengine anaamua kuondoka baada ya kukosa furaha kutokana na madeni yake.
Ya, inawezekana kama ni kwenye mkataba wao kuna hivyo vitu viliwekwa, inawezekana kama mchezaji, na inaweza isiwezekane vile vile, kwa sababu wewe kama mchezaji unategemea ucheze mpira ili uweze kupata manufaa zaidi. Hivyo vitu ni vinavyoitwa ni bonus. Sio bonus, sio ile nani yako ya sio ile jasho lako unaolitumikia. Ni mtu anafurahishwa na wewe ukifanya kitu kizuri zaidi anakupa bonus. Kwa hiyo nafikiri kama Moses Phiri amekosa washauri kwenye hilo, yeye ilibidi aendelee kucheza na kuonyesha kiwango bora zaidi, kwa sababu hata hapo Simba angeweza kuondoka akiwa kwenye kiwango bora, angetakwa na timu yoyote kubwa na angepata pesa kubwa zaidi hata ile anayoahidiwa ndani ya Simba. Lakini kwa kukataa kucheza au viongozi kusema kwamba asicheze na yeye kiwango chake kinazidi kushuka na leo ana demand kuondoka, yuko sahihi. Lakini kama Moses Phiri anaondoka Simba kwa sababu ya hivyo vitu anavyovidai ambavyo wewe unavizungumza, kwa sababu mimi kwa mara ya kwanza ndo navisikia kwako, unaelewa, pia ana haki, unaelewa kama mkataba wake unasema hivyo. Lakini mimi ni kama iko kitu ni cha ukweli, niwape tu ushauri viongozi wa Simba, ifike kipindi wasipende kujicomment hivyo kwa wachezaji. Hiyo nilisikia siku moja tetesi na nafikiri ni ya ukweli, hata kwa upande wa golikipa wetu ambaye sasa hivi maumivu ni Aishi Manula, kulikuwa kuna comment kama hizo. Unaona kipindi Simba tuna uhaba, golikipa wetu nani alikuwa ameumia, tuna uhaba, tunahitaji golikipa. Manula aliweka comment kama hizo, ilikuwa zingumu sana kwamba anahitaji awe namba moja ndani ya Simba, hakuna hata golikipa akisajiliwa golikipa gani, yeye ni ndo awe namba moja, asikose mechi yoyote kucheza, labda awe anaumwa awe majeruhi. Unaona, kwa hiyo unakuta kipindi ambacho alikuwa anatuangusha sana, muda mwingine unakuta amechoka, mechi nyingi tulikuwa tunapoteza na nini, lakini tunakuwa tunamng'ang'ania. Kwa hiyo vitu kama hivyo kama viongozi wao wanaviangalia muda mwingine kwenye mikataba ya wachezaji baina yao na wachezaji, Kuna vitu vingine havistahili sana kuwekwa, viwekwe tu kwenye maongezi ya mdomoni kwamba bwana, ukifanya vizuri zaidi kuna kitu fulani kitaongezeka, lakini sio kwenye ahadi ya maandishi. Kama ipo kwenye ahadi ya maandishi kwa kweli ni mbaya. Kama ilikuwa ahadi ya mdomoni, Moses Phiri inabidi ajitengeneze naye ajitune kwamba mtu alikuwa amezungumza tu na aliyekuwa anazungumza na uwezo wa kutoa anaweza asitoe. Sasa nakwambia bwana, namwambia mwanangu ukifanya vizuri kwenye mtihani wako nitakununulia kitu fulani. Unaelewa? Mwanangu akafanya vizuri afu nikamwambia mimi ni baba yako na wajibu wa kukwambia vile ili ufanye vizuri zaidi. Ila inshallah Mwenyezi Mungu ataponijalia mwanangu nitakuchukulia. Kwa hiyo mtoto anajiongeza kwamba baba alinihamasisha ili nifanye vizuri, lakini babangu uwezo wake najua hawezi kuninunulia gari. Lakini umemwambia kwamba siku ukiweza kuwa na nafasi hiyo utamnunulia gari. Kwa hiyo ni kitu ambacho unamwambia mtu, unampa moyo ili afanye vizuri zaidi. Unaona eh? Na hivi vitu anaambiwa sana wale watoto ambao tunasemaga watoto wa mama. Unajua kuna watoto fulani watoto wa mama, ili afanye vizuri kwenye kitu kizuri lazima umpe sifa fulani hivi za kijinga kijinga. Unaelewa? Kuna watu wengine hawataki sifa za kijinga, yeye kwenye kazi yuko vizuri, na kuna mtu mwingine anataka sifa za kijinga ili aweze kufanya vizuri. Kwa hiyo niseme kwamba yote kwa yote, sio jambo jipya Moses Phiri kufanya hivyo ndani ya Simba. Wachezaji wengi duniani wanafanya, hata hapa kwetu kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Ajibu pia. Kipindi Simba tunahitaji kumtoa kwa mkopo, yeye alisema mimi sitaki kwenda kwa mkopo, nahitaji kuvunja mkataba wangu. Tukamvunjia mkataba wake akaondoka. Kwa hiyo niseme ifike kipindi Simba isiwe timu ambayo tunaangania wachezaji. Unaelewa? Na kama mchezaji yupo mzuri, ana nafasi, apewe uwezo wake, aonyeshe, acheze. Hakuna kitu kinachoniuma mimi kama tunamsajili mchezaji wa kimataifa afu anakuja kukaa benchi. Hiki kitu kinaniumiza sana. Unaelewa? Alafu unamwangalia mchezaji, yani amesajiliwa na Simba, alikotoka alikuwa anacheza vizuri, alafu anakuja ndani ya Simba anakaa benchi, achezi. Unaelewa? Sasa unajiuliza kwa sababu gani? Kuna yule mtoto mmoja tuliomchukua kutoka Zanzibar anaitwa Mohamed Musa. Ni mchezaji mmoja mzuri sana. Yaani hakuna siku ameingia uwanjani yule mchezaji mimi kaniangusha. Lakini unashangaa kwa nini huyu mchezaji hapewi namba? Kwa nini hachezi? Unaelewa? Matumaini yangu kwa Benchika sasa hivi kila mtu atapewa namba na kila mtu atacheza na kila mtu ataonyesha kiwango chake. Kwa hiyo niseme Moses Phiri kama anaondoka mwache aondoke. Nani Chama kama anaondoka mwache aondoke. Simba tujipange, tusajili wachezaji ambao wataipigania nembo ya Simba na sio tu kuja kuvaa nembo ya Simba na kuonyesha ublazameni. Huu ndio ukweli.
Bana, za ndani zinaeleza kwamba mmoja wa wachezaji ambao walikuwa ni kipenzi cha watani zenu baadaye akatimkia pale viunga vya Azam Complex, Feisal Salum Feitoto, ni kwamba huenda akajiunga na mnyama. Ameenda tu pale, Faisal anahitajika na mnyama au anaenda kusaini Simba Sport Club msimu huu.
Yaani katika vitu ambavyo katika maswali yako yote umeniuliza, katika sehemu umegonga point afu kwa mtu muhusika ni NYAMI Simba katika hilo swali. Unaelewa eh? Kwa sababu mimi sasa leo nataka nikupe taarifa ambayo kila mtu hata akisikiliza hii clip atashangaa, lakini ni uhalisia. Kwa sababu sisi vitu vingine tunavitoa mbali, tunaambiwa, yani tukikaa na watu tuna katika story tunaambiwa bwana kuna 1 2 3, watu wa maana, sio mtu tu mtu wa maana ndani ya Simba. Feisal Salum msakata lake lote lilivyokuwa lilikuwa linaendeshwa na viongozi wakubwa kabisa waandamizi wa Simba Sports Club. Unaelewa eh? Kwa hiyo hata ule mlolongo unaoona kwamba wakwenda Azam ni mlolongo ambao sisi kama Simba Sports Club tulikuwa tunaujua, baadhi tunaujua mambo tunajua. Na nikuhakikishie tu dirisha dogo, kama sio kuna vitu vinawekwa sawa, kama sio dirisha dogo, dirisha kubwa Feisal Toto hamalizi, yani kama atamaliza au msimu unaokuja unavyoanza, hakikisha ninapokuambia mimi Feisal atakuwa ndani ya Msimbazi, kwa sababu Feisal mwenyewe ndiye alidemand na kusema kwamba yeye hakuna timu ataenjoy na atafurahi akicheza kama Simba Sports Club. Unamwachaje mchezaji kama huyu na ni mzuri? Unaelewa, unamwachaje? Unaelewa? Sisi kama Simba Sports kupitia viongozi wetu tulisema huyu mchezaji tunamhitaji na tulifanya kila kinachowezekana na yuko pale. Kama sio dirisha dogo vitu vyake vikikaa sawa, dirisha kubwa 100% Feisal atakuwa ndani ya Msimbazi. Hilo halina.
Kwa hiyo nyinyi ndio mlikuwa mnaongoza jalada la kumtoa pale kwa wananchi.
Sisi hatukuongoza jalada la kumtoa ndani ya wananchi. Mchezaji alikuwa ana demand vitu vyake muhimu kabisa ndani ya Simba Sports Club, ndani ya Yanga, lakini Yanga walishindwa kumtekelezea hivyo vitu. Na kwa kweli kwenye maisha lazima tujue kwamba kuna leo na kesho. Leo ukimkuta mtu hajielewi vizuri, akili yake haijakomaa. Feisal alicheza ndani ya Yanga akili yake ikiwa haijakomaa, kuna vitu vingi sana alikuwa anadhulumiwa. Lakini baada ya akili yake kupevuka, kujua kwamba kitu ninachokifanya chenye maslahi zaidi, akaanza kuuliza ndani ya watu. Lakini alikuwa akiwauliza viongozi wake walikuwa wanamficha ficha, wakaona huyu akijua itakuwa shida. Lakini alivyoanza kuuliza watu akaambia kuna vitu hivi, kuna vitu hivi, kuna vitu hivi. Baadaye akaona mimi nimedhulumika sana hapa, inakuwaje? Kwa alivyo demand vile wale viongozi wakaona kama vile unasema mtoto jeuri, kumbe sio jeuri, ameanza kujua haki zake za msingi. Kwa hiyo akademand moja kwa moja kuondoka na anaichukia Yanga totally. Yaani Feisal Toto hata ukimpigia simu sasa hivi ukiongea habari za Yanga anakata. Hataki hata kuisikia Yanga kabisa.
Hata kutaja jina wewe.
Yaani hataki hata kuisikia kabisa. Na sasa angalia jinsi ilivyo. Yaani hivi vitu angalia vilivyo. Sio Feisal mpaka familia yake. Yaani ugomvi wa Feisal na Yanga umeingia mpaka kwenye familia. Yaani huwezi kumwambia kitu mamake Feisal sasa hivi juu ya Yanga, hakuelewi.
Unaelewa?
Hawataki kabisa kupasikia.
Kabisa. Ukitaka kuelewana na yule mama nenda kamfanyia interview kuhusu Simba. Mtaongea story safi, au kuhusu Azamu mtaongea, lakini kuhusu Yanga atakufukuza.
Kwa hiyo sasa hivi bwana, nyie muda wote mnaweza mkamtambulisha Faisal Salum.
Hilo ni swala la muda tu, ni swala la muda tu Faisal kuja kwenye viunga vya Msimbazi.